Jiwe Mbuji linapatikana mkoani Ruvuma, wilayani Mbinga katika kijiji cha Litembo. Maeneo ya Mbuji, hili jiwe ndiyo jiwe kubwa zaidi mkoani Ruvuma ambalo lipo toka enzi za kale, na kipindi cha hapo kale jiwe hilo lilikuwa linatumika na mababu, waganga na hata wachawi kufanya matambiko yao ya mizimu, hasa yanasimuliwa na wenyeji wa mahali hapo. Basi leo tutakwenda kusimuliwa na wenyeji hapo, na jina langu mimi naitwa Jepson Paul. Tutakuwa pamoja tukiendelea kusikiliza zaidi kabisa. Sasa toka enzi za jiwe hilo limekuwa na maajabu kadha wa kadha, stori za kutatanisha. Nakumbuka siku ya kwanza nilitembelea jiwe hilo, mwenyeji aliyenipeleka huku alinisimulia stori ya wazungu wawili waliokufa hapo. Inasemekana hapo nyuma kuna mzungu ambaye alitembelea jiwe hilo, na walipomuonya kutokupanda jiwe hilo bila maelezo au baraka za wenyeji, alikuwa mbishi. Yeye alipanda, na baada ya kupanda punde alidondoka na kichwa kupasuka kisha kufa. Japo mwenyeji mwingine aliniambia baada ya yule mzungu kupanda alidondoka mifupa yake tu. Kingine ndicho nilichoshuhudia na kwa hakiki ni ugumu wa kulizunguka jiwe hilo ni ajabu, kwa sababu tuliweka alama sehemu tuliyoanzia, lakini cha kushangaza tulizunguka tu bila kuifikia alama ile, na ilichukua takribani lisaa ndipo tulipochoka na kushindwa kuendelea. Lakini niliambiwa wapo ambao wanaweza kulizunguka tena kwa urahisi zaidi. Kingine cha ajabu ambacho nilisimuliwa ni kuhusu mizimu, wao wanaita vibuta na ndondocha. Inasemekana katika jiwe hilo ukipita kuanzia mida ya usiku unaweza ukakutana na viumbe vyenye muonekano kama wa binadamu, lakini uso wao unakuwa mweupe na huwa wafupi mno. Pia ukiwa kwa chini ya jiwe hilo linaonekana kama mlima, lakini ukipanda juu ya jiwe hilo utaona tambarare kubwa kama uwanja wa mpira. Mpaka sasa sehemu hiyo imeheshimiwa na wenyeji wa hapo. Pia jiwe hilo linatumiwa kama sehemu ya matambiko kwa waganga na wazee wa mila katika kijiji hicho. Basi kijiji hicho kinaitwa Mbinga. Kijiji hicho kipo wilayani Mbinga katika kijiji cha Litembo mkoani Ruvuma. Basi mimi leo sina la ziada. Jina langu naitwa Jepson Paul. Asante kwa kunisikiliza.